Watu wanaosimamia wale makamishina wote wanateuliwa na rais. Wakurugenzi wa halmashauri wote wanateuliwa na rais, wako chini ya mkwe wake nani, Mchengerwa, ndio waziri wa TAMISEMI. Nani mwanachadema anaweza kusimama hapa aseme Mchengerwa atamwacha mama mkwe wake akupe wewe haki? Nani anaweza kusimama akasema hivi? Afu Makalla bila aibu. Hivi mnaonaje wa Tanzania? Kauli aliyoitoa Magufuli kwamba mkurugenzi atakayetangaza mpinzani mimi nimempa gari atakiona cha moto, haijawahi kufutwa na Samia mpaka leo. Alafu wanasema sisi tunaogopa uchaguzi. Haya, wale wanaokuja kusimama kwenye kata, kwenye vijiji, wale wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wote, ukisoma ibara ya 35 ni extension ya mamlaka ya rais. Kwa mfumo mzima upo controlled na rais ambaye ni mgombea kutoka Chama cha Mapinduzi, na anaendelea kuwa na komandi hata wakati wa uchaguzi. Nani anaweza kusimama akasema tunaweza kushinda uchaguzi kwenye mazingira kama haya? Ukisoma haki, ukisoma ibara ya 8 inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka. Kuanzia ibara ya 8 mpaka 22 ya katiba kuna haki, haki, haki. Wapi kwenye katiba yetu imesema kuna haki ya mpiga kura kwamba ukizuiliwa kupiga kura kwa sababu zozote au kujiandikisha unaweza kuishtaki serikali? Wapi imeandikwa hivyo? Katiba yetu haitambui haki yako, inatambua wewe ndio msingi wa mamlaka, alafu inakunyima haki ya wewe kupigania msingi wa mamlaka uamue. Kwa hiyo mapungufu ni mengi. Mfumo wenyewe unatoa mianya ya kuchafua uchaguzi. Mfumo wenyewe wa uchaguzi unatoa mianya ya kufanya uchafuzi baada ya uchaguzi. Uko controlled, rais anaweza kuyumbisha akatoa tamko katikati ya uchaguzi na mfumo ukaharibiwa. Mfumo hauaminiki, hata sisi mwenyewe hawaamini mfumo wa uchaguzi. Hata wao kwa wao tu wanaviziana. Juzi Rais Samia amewavizia hata mkutano mkuu sio wa uchaguzi, akatengeneza mazingira pale, wajumbe wamelipwa bilioni 3 3 kwenye kikao kimoja, posho milioni 3. Kama sio rushwa ni nini? Oh, tunampendekeza amepita. Mwezi wa kwanza wameteua mgombea urais. Wao wenyewe wanaviziana. Sio? Mfumo wetu hauaminiki. Mgawanyo wa majimbo uko controlled na mgombea wa CCM ambaye ni rais. Akiona sehemu ambayo tuna nguvu sana, hilo jimbo anaweza kuliacha hivyo lisigawanywe, akaenda kwenye kajimbo kadogo agawe ili CCM iwe na majimbo mengi. Kwa sababu mbunge kwa mfano mathalan ni representative of the people. Ndio maana ya mbunge, is a taxpayer representative. Lakini katiba yetu inasema jimbo litagawanywa kama kuna miundombinu mizuri na kuangalia jiografia. Kwa hiyo kwa maana hiyo CCM wanatambua kwamba mbunge anawakilisha miti, barabara, milima. Ndio maana ya mbunge kweli. Mbunge anapaswa kuwakilisha watu. Ndio maana leo unaenda Zanzibar inawapiga kura 560,000, ina majimbo 50. Unaenda Temeke inawapiga kura 473,000, ina mbunge mmoja. Hiyo ni haki? Kwa sababu kwa mfumo wa quota system na una representative of the people, representation of the people, kura ya Zanzibar inapaswa kuwa na thamani sawa sawa na kura ya Tanganyika au na kura ya Temeke. Basi tuache Zanzibar, tunaweza kusema tu treat it a special way. Unaenda jimbo la Kavuu lina wapiga kura 43,000, lina mbunge mmoja. Jimbo la Arusha mjini lina wapiga kura 290,000, lina mbunge mmoja. What is the justification of that? Kwamba kura ya Kavuu ni golden vote, lakini kura ya Arusha mjini ni kura ya bronze. Si ndio wanachotaka kusema? Hatuwezi kwenda na aina hiyo ya mfumo. Tunataka mfumo ambao watu watawakilishwa na wabunge, na ndio katiba yetu inavyosema. Kwa mfano, leo unaona CCM wao wameshapitisha mgombea.
Mgombea wao, wametengeneza na mabasi, wamenunua na mapikipiki, kwa njia gani, si t-shirt, wako kwenye kampeni. Lakini utaratibu wa kiuchaguzi, bunge linavunjwa lini? Mwezi wa 7. Mchakato unaanza lini? Mwezi wa 8. Mpaka mbunge apitishwe labda mwezi wa 8 hapo mwishoni ndo wanaanza kampeni. Sheria ya uchaguzi inasema tutaingiza vifaa kutoka nje ya nchi sio chini ya siku 90 kabla ya siku ya kampeni. Sasa huyu mtu bunge linavunjwa, anataka print t-shirt zimeandikwa chagua Heche kutoka China. Bunge linavunjwa, siku 90 zimeisha, elapse hazipo. Huyu mtu anaagizaje nani? Wakati hajafanya hata kura za maoni za ndani ya chama chake, hajawa mgombea. Sio kama mnanielewa. Hata kama una fedha, kwa mfano mimi naweza kuwa nafanya kazi labda nina NGO nje ya nchi na account labda KCB Kenya. Wanasema ndani ya siku 90 hata fedha zako zikiwa kule unataka uchukue uweke mafuta kwenye gari, huwezi. Hii yote inatengeneza mazingira kwamba mpinzani asiweze. Wao wanaweza kwa sababu wanaweza kucorrupt mfumo. Vyombo vya habari, angalia coverage wanayofanya. Wanafanya kwa upendeleo. Wakifanya coverage ya upinzani, watafanya tu katika mazingira ya negative stories. Wapinzani wapigana sehemu fulani. Kama ambavyo Mwananchi inawasetia agenda sasa hivi kwamba Chadema kuna mgawanyiko. Kitu ambacho is not true. There are very many important things about this country ambayo wanapaswa kuandika, lakini they don't. Viti maalum. Tuna wabunge 114 bungeni. 14, 13. Kwa hiyo ukichukua 100% yake ina balance vizuri tu. Wanasema ili uqualify kupata viti maalum lazima upate 5% za kura za wabunge, ndio threshold. Alafu sasa kama umepata 18 au 20 au 30 utapata idadi hiyo hiyo ya wabunge. Sasa mathalan CCM ilipata asilimia ngapi kwenye uchaguzi uliopita? Kama 78%. Chadema ikapata 18. Ukijumlisha zinakuwa 96%, si ndio? 94% au 96, kitu kama hicho. Kuna vyama vidogo vidogo, sio ACT imepata 2%, sio nane amepata 1%, sio nane amepata asilimia ngapi. Kwa kuna viti 6 ziada ambavyo vilikuwa mtu amepata 1%, huyu amepata ngapi, huyu amepata ngapi. Kila mwaka hivyo viti ambavyo vyama vimepata 2%, 3%, 4%, CCM inajichukulia vinakuwa vya kwake. Kwa nini ACT akipata 2% asipate wabunge wake wawili wakamrepresent bungeni? What is the point ya kumnyima asilimia? Si tuna wabunge 100, ana 2%, apate wabunge viti maalum wawili. Chauma amepata 1% apate mbunge mmoja. Chama kingine kimepata 4%, kipata 4% hiyo au viti 5. Kwa nini hivi viti